Kijana.
Laana ya dhuluma, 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 laana ya dhuluma.
Sikia basi nikwambie bwana Kipipa. Unaona leo hapa kijiweni pamepoa sana.
Lakini ni kawaida, si unajua tu Doksi mwenyewe haonekani hapa mtaani. Yaani mambo mengi ndugu yangu, najikuta sisi ndo tunakosa hata ile hela babu.
Kwa hiyo mambo ya dogi tena umeyatolea wapi?
Sasa Doksi ni mwanetu babu, mimi nisimzungumzie kwa nini sasa? Alafu nimuongelee nani sasa hapa? Leta basi mastori mapya huko.
Unaachana naye yule.
Wewe unayeyusha bana.
Ah, hivi wewe Abdul unamuelewa kweli?
Abduli tena.
Yeah.
Kuna jipya la Abduli.
Kwanza mimi hapa nimeshaanza kuwaza kwenda kumchomesha kwa Raili.
Sasa kiaje?
Unakumbuka kipindi tunaongea kwamba aje kutupeleka kwa yule mganga nani Sangoma? Yaani tangia kipindi kile hajawahi kuniambia bwana wewe tunafanya kazi pamoja. Uje hata siku moja nikupeleke kwa huyo mganga. Hakuna. Mambo gani hayo sasa?
Sema nini, mimi ndo maana namfagilia Dox. Dox ana mambo ya maana. Sasa unakalia akina Abduli wale wana mambo mengi. Leo sijui katembea na hilizi, mara sijui katembea na nini, familia yenyewe kibao mambo mengi, yani mimi hata sielewi juu. Abduli mwenyewe huyo hapo.
Wasimba sana vipi?
Shwari. Huyo.
Kwa Kipipa. Fresh na kwaje? Fresh niambieni.
Unasikia bwana Abduli, kuna kipindi nadhani tulikaa tukaongea mambo ya kutupeleka kwa mganga Sangoma.
Ah, Mati.
Abe, Poa mzima.
Mambo. Poa. Mbona umenigaya mdogo wangu?
Wala hata sijakugaya, sema tu mambo mengi. Hata hivyo huo mguu ulikuwa ni wa kwako. Lakini hata hivyo
We, unataka uniletee tena balaa la Abduli?
Yaani Dana, yaani mimi mambo ya Buleta usio unaniambia, maana nilishamchoka. Ni kakangu lakini nimeshamchoka kwa yale matimbili yake.
Yaani Abduli alikuja nyumbani ndugu yangu kanitishia maisha, kaja na kisu, nusu kuniua pale nyumbani. Katoa kisu na kwambia anamtaka mama yake. Nikamwambia sasa Abduli, mimi mama yako nitamtolea wapi? Kaniambia ananipa siku 3 mama yake niwe nimeshampata. Sasa wewe mama yako mimi nitamtolea wapi?
Ila tokea kipindi hicho kama vile naona makona anakuwa mengi sana. Kwa hiyo mi bora tu nijitoe kwenye kikundi chako. Yaani niwe nafanya kazi peke yangu. Au unasemaje wewe Kipipa?
Sema nini wewe? Mapambio mengi babu. Abduli huyu hapa mwenyewe aeleze shida zake mwenyewe tuzisikie hapa kijiweni, kama kuna msaada fulani hivi tunampatia sisi. Sasa ukileta mapambio hapa, sisi hapa tuko kanisani babu.
Simba sana. Na boss tuliongea swala. Kilichonikuta mimi nakijua. Na mpaka sasa hivi hapa nimetoka kwa Sangoma. Haifanyi kazi kwa sababu sijatoa kafara kwa wakati. Alafu alichoniambia mganga ataanza kuchukua moja moja kwenye familia yangu mpaka pale nitapokubali kutoa kafara mimi mwenyewe. Na mpaka sasa tunapozungumza hapa, mdogo wangu Lecho kashachukuliwa.
Bwana sikia. Bora tu na sisi tupeleke ili tujue mambo nayo yaongea ni ya kweli au ni ya uongo.
Wasikia msio mnabisha bwana. Mimi siwezi kuwapeleka.
Mimi hapa sijaja kwenye kikao. Abduli mwenyewe na mapambio yake hivyo mwache nayo mwenyewe. Fanya kitu kimoja. Hebu tusebenze sisi tuende zetu au si?
Twende, yani huyo mambo yameisha.
Kwa vipi wapi sasa? Eh?
Poa.
Ah, sisi tunaenda.
Du, pole sana Diana kwa yalokukuta. Lakini kaka anakosea. Mama alitoroka hajatuaga, wewe usiki kwa chochote. Yaani mimi mama tu nahisi amekimbia tu hayo madeni. Lakini tuachane na hayo. Mimi nina shida, nataka unisaidie.
Una shida gani mdogo wangu?
Niko naomba unisaidie kutafuta kazi, maana unajuana na watu huko wengi mjini.
Unatafuta kazi. Wewe ulikuwa unauza mboga mboga mdogo wangu. Ngoja nijaribu lakini we Mati. Mati, una shida gani mdogo wangu?
Hata sijielewi.
Umepata dawa?
Hapana, ngoja tu nirudi nyumbani nikatumie dawa, maana dawa zipo nyumbani.
Pole mdogo wangu.
Ehe, tena afadhali nimekutana naye mwanamke. Hivi nyinyi, hiyo familia yenu nyinyi mmekaa kibakaji bakaji tu? Yaani huyo kaka yenu amefikia stage mpaka anaenda kubaka wake za watu. Eh? Kambaka shoga yangu mimi. Alafu ulivyo dada hauna haya. Umekaa uso mkavu, huoni hata aibu. Yeye hata kutoka kamsalimie dada ya watu waliomkuta yale umpe pole. Umekaa tu umetulia na kuona tu umerelax mama umejiachia. Eh? Au na nyinyi ni wabakaji?
Sikia nikwambie wewe dada. Ninaomba ujishikilie, tena ujishikilie vizuri sana. Kwa hiyo kama huyo kaka sio alienda kubaka, nilimpa kibakio mimi? Eh? Uliona kama huyo mwanamke alijitega, acha mshughulikie. Maana kama mnajikomba komba kwake afanyeje? Aone tu awaache hivi hivi. Tuheshimiane.
Kwa taarifa yako sasa nikwambie.
Mati, naomba unisikilize tafadhali Mati.
Sina muda mchache wa kupoteza kuongea na wewe.
Lakini Mati, natamani unisikilize hata kidogo tu. Nina ujumbe mwema tu kwako Mati. Mati, nikwambie tu kwamba kwa sasa nipo tayari kabisa kukutolea mahali ili niweze kukuoa uwe mke wangu wa ndoa.
Nimesimama, nimejidhatiti, ndio maana nimesimama mbele yako kukwambia ukweli. Tusiambie ukweli nyie kina nani labda hapa mtaani.
Nisikize wewe mbea wa mtaa. Unavyojua kwa dada boya wengine unayanyambulisha, unafikia kwako hajulikani. Huyo anayemuita shoga yako. Hao shoga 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 sijui shoga kabakwa sijui kafanyaje. Unafikiria nyuma pazia siyajui. Ninajua vizuri sana kama unatoka na mume wake. Una mahusiano na Kipopa. Habari zako zote ninazo shoga yangu. Usifikiri sijui, sawa? Ninajua mwanadada, kaa kwa kutulia. Naweza nikalitoboa sasa hivi na wewe shoga yako akakuchoma kisu. Sio tunaelewana? Tuheshimiane. Siku ikija kubumbuluka. Usikaone kale ni kafupi na vile mnalingana, mtabilingishana kutoka kule milimani mpaka huko mabondeni. Naomba tuheshimiane. Kama umekosa la kuongelea hapa, katafuta lingine, sio kwangu mimi mama. Kwangu umegonga mwamba.
Mwanaume takataka kama wewe ni sawa na nuksi kwangu. Alafu kingine unikome. Ukiniona nione kama soko. Pia ukiniona mbali nione kama mbwa kichaa. Alafu kwa sasa mimi na mwanaume wangu ninayempenda, ambaye ananipenda, ananitimizia kila kitu, sio kama wewe.
Unanisikitisha sana. Ila natamani ungetambua uwepo wangu mimi, kwa sababu mimi nafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Naamini ukiwa na mimi pia utakula mema yanayotoka kwa Bwana. Kwani mati hutamani kula matunda yatokayo katika shamba la Bwana?
Hizo ni ngonjera tu, na hayo ni maneno kutoka kwenye kanga yako. Naomba unikome kuanzia leo. Ukiniona sitaki salamu yako wala shikamo yako. Naomba unipishe. Nipishe.
Poa. Vipi?
Shwari, mambo vipi kaka? Kwa sister yako yule mrefu yule white yupo nyumbani?
Akiza. Sijajua, lakini maana nimetoka muda sana nyumbani.
Ah, huna uhakika? Ndio. Maana kuna kitu tulikuwa tunataka tumwambie.
Mnaweza mkaniambia hata mimi pia nikamfikishia taarifa.
Sasa wewe boya, yaani sisi tuanze kukuelekeza tunachomtafutia, sisi tuanze kukuelekeza tena wewe. Sikiza nikwambie. Wewe nyumbani namna gani tuongozane twende utusebezee mpaka maskani kwenu hapo.
Sawa, twendeni.
Kijana.
Laana ya Suruma, laana ya Suruma, laana ya Suruma, laana ya Suruma.